Mambo vipi?
Safi, niambie.
Kwema?
Kama kaa.
Mbona umepoa sana leo na mna mchezo hapa leo?
Mchezo huu wa CRDB ndo mchezo wa uzuri wake na mchezo wetu wa kwanza msimu huu kwenye kombe la CRDB, na sisi ni mabingwa watetezi. Kwa tumekuja kutetea kikombe chetu. Tunaanza harakati za kutetea kombe letu la CRDB Federation Cup.
Kocha amesema kwamba ukiwa Yanga mawazo ni kushinda tu na malengo yenu ni kutetea ubingwa huu. Kwa namna ambavyo unaitazama timu yako, unaona hayo yakitimia msimu huu?
Yes, na hiyo always kwa timu yoyote duniani, mshabiki wa timu hawezi kuwa na mawazo ya kufungwa. System yetu ni ya ushindi na mara nyingi tunapata ushindi kuliko matokeo mabaya. Japo mara chache ambapo zinatokea matokeo mabaya watu huwa tunaumia, lakini mara nyingi ambazo tunakuja kuisupport timu yetu uwanjani huwa tunategemea ushindi, tena ushindi uliomwema na ushindi mnono. Kwa hiyo leo ni mchezo wetu mwingine ambao sisi kama mashabiki tumekuja kuisupport timu yetu kama kawaida yetu. Na niwaambie wanayanga wenzangu, kama kuna mwanayanga aliumizwa zaidi na matokeo yaliyopita, basi ajue sio yeye peke yake. Tuliumia sote, tuliumia na wachezaji wetu, tuliumia na viongozi wetu, lakini hatuna budi kusahau na kuanza upya, kwa maana ya kwamba kutafuta mafanikio ambayo yako na nafasi kubwa mbele yetu. Kwa hiyo tuna mchezo hapa leo, tunatakiwa tuje KMC kwa wingi kabisa kuonyesha namna gani tumepokea kutoka kwenye kombe la Champions League na kuonyesha kwamba tuko tayari kutetea makombe mengine.
Sawa, kwa namna ambavyo umeitazama timu yako ikicheza kwenye michuano ya kimataifa lakini pia kwenye ligi kabla haijasimama, unatarajia leo kutakuwa labda kuna mabadiliko yote kulingana na aina ya mpinzani mnayekutana naye?
Yes, mabadiliko lazima. Yaani huwa tunacheza kulingana na opponent tunakutana naye. Kwa hiyo ukizingatia na baadhi ya wachezaji wetu quality kabisa ambao walikuwa injury wameanza kurejea. Maxi Mpia Nzengeli mmemwona, amerudi mazoezini, yuko vizuri kabisa. Pacome ile hali ya malaria tayari shakata. Ukiangalia kwenye timu yetu tulikuwa tuna shida kidogo kwa amini kwenye striking force yetu, la sasa hivi wote wako fiti, wote wako fiti 100%. Kwa hiyo nategemea tutakuwa na wachezaji wetu wote key players, lakini tutakuwa na kiwango kizuri pia uwanjani, tutaonyesha uwezo mkubwa sana, na wale wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi naamini watapata nafasi siku ya leo.
Copco wanasema kwamba wao wana malengo ya kufika mbali na safari yao wanaianza leo dhidi ya Yanga.
Mara zote hakuna timu ambayo ina ndoto ya kuishia kwenye mashindano yoyote kwamba labda yeye ana ndoto ya kuishia mwanzoni. Watu wote tunavyoanza ligi wanatamani kuwa mabingwa, tunavyoanza mashindano ya FA watu wote wanatamani kuchukua kombe, lakini timu yenye malengo makubwa zaidi ya kuchukua hayo makombe huwa ni Yanga, na ndio maana na makombe mengi, na ndio maana sasa hivi tunakuwa tena sisi mabingwa watetezi. Kwa hiyo tutatetea kombe letu, wao Gopco aje. Na leo sisi hapa sana sana tumekuja kumshuhudia winga wetu ambaye amesajiliwa Jonathan Ikangalombo ukijumlisha na Israel Patrick Mwenda. Tutakuja kuangalia burudani ya usajili mpya, namna gani timu yetu itaflow, lakini wasitegemee kwamba labda wanakuja kutu challenge kwa challenge kubwa. Sisi tunakuja kuangalia namna gani winga ataingia kwenye mifumo akikutana na kina Nzengeli, namna gani timu ina uwezo wa kuperform kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo na michezo mingine mikubwa ambayo ipo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hawa ni sehemu yetu kama ya mazoezi.
Ni sehemu ya mazoezi, lakini tukirejea nyuma kwenye michuano hii ya FA kwa maana ya CRDB Federation Cup, tumeshuhudia surprise kibao pia kwa upande wa watani zenu walishawahi kutolewa na Green Warriors, wakatolewa pia na timu zingine za madaraja ya chini. Pengine ninyi Mashujaa, pengine nyinyi hamchukui kama tahadhari ile?
Mashujaa. Tahadhari ipo, tahadhari ipo, lazima iwepo. Ya wachezaji hawapaswi kuingia wao kama ambavyo sisi mashabiki tunaingia, na hili huwa nalisema wazi tu, wachezaji wana perception zao, wanatakiwa kumsikiza mwalimu, mbinu alizowapa, wasichukulie mchezo rahisi, kwa sababu wanaocheza wote ni wanaume. Yaani wachezaji wanapaswa kuingia kwamba tunaenda kupambania matokeo, ila sisi mashabiki, hayo mambo ya kupambania matokeo, sisi tunakuja kushangilia ushindi. Yaani si ndio kazi yetu. Tunatoka nyumbani, tutalipa nauli, tutalipa viingilio, tunakuja kushangilia ushindi. Kama kuna mtu anakuja uwanjani anakuja kushangilia maumivu, hawezi kuwa shabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga anakuja kushangilia ushindi uwanjani. Sasa namna gani ushindi unapatikana? Wachezaji ndio wanaopaswa kujitoa kwa 100% kututafutia ushindi ili sisi tuendelee kuja viwanjani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo surprise huwa zipo na wanakutana nazo wenzetu, lakini sisi huu ni mwaka wa tatu sasa.
Hatujakutana na surprise hiyo.